Kuwapa taarifa ya hija mwaka huu kutokana na taarifa niliyoipata kutoka kwa kaim balozi wa ubalozi wa Saudi Arabia Bwana Abdul Aziz Hamad Al-Asimi, hakutokuwa na hija mwaka huu. Mwaka huu hakutokuwa na hija, isipokuwa hija itatekelezwa na wananchi wa Saudi Arabia wenyeji na wageni ambao ni wakazi wa pale Saudi Arabia peke yao, kutokana na matatizo haya ambayo yameenea ulimwenguni ya hili gonjwa letu la Corona. Serikali ya Saudi Arabia kupitia wizara yake, wizara ya Hija, wameona mwaka huu waifute hija katika nchi za nje, ibakie hija kwa wageni peke yake, tena kwa idadi ndogo tu ya mahujaji 60,000 tu. Kwa hiyo tunawaarifu Watanzania wote wafahamu kwamba masuala ya hija kwa mwaka huu hakuna. Kwa hiyo watu wajiandae kwa ajili ya mwaka ujao, lakini Mwenyezi Mungu atupe subira juu ya jambo hili na atuvishe ucha Mungu, kwa sababu huu ni mwaka wa pili hatwendi hija. Lakini huko kutokwenda hija kutokana na matatizo kama haya pia ni katika ucha Mungu na pia ni katika ibada. Kwa hiyo tuyafahamu haya na tuyazingatie na tuyajiandae mwakani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia insha Allahu Ta'ala. Wallahu min wara'il qasd wa huwa waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika masala ya ibada ya hija kuna chombo kinaundwa katika nchi ile kwa utaratibu wa Saudi Arabia wa Wizara ya Hija, kinaitwa Haji Mission. Haji Mission Tanzania tunayo, inaitwa Tanzania Haji Mission, ambayo inashughulika masuala ya hija tu. Sisi kama baraza pamoja na wakfu na mali ya amana ndio tunao monitor, kuimonita hiyo Haji Mission katika swala la kuendesha masuala ya hija. Kwa hiyo taasisi zote zinakuwa ziko chini ya mtazamo na uangalizi wa hiyo Tanzania Haji Mission. Kwa hiyo waliolipa ni lazima watakuwa wapo, kwa sababu tayari watu walikuwa wanaendelea kujiandaa na hija, na wengine kipindi hiki ndio walikuwa wanamiminika kwa masuala ya hija. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu maalum ambao utatangazwa na kuelezwa na hii Tanzania Haji Mission juu ya namna gani waliolipa, kama watarudishiwa au pesa zao zitawekwa kwa ajili ya mwakani. Na sisi tunajaribu kuwarai kwamba ni vizuri kutokuchukua pesa zao, wangejaribu kukaa kimya na kuzibakisha pesa zao katika benki ya zile taasisi ambazo wamelipia kwa ajili ya mwakani. Hata swali likija, je, nikifa? Ukifa si una warithi? Warithi watakuja kuangalia namna gani itakavyokuwa. Lakini maelezo makubwa juu ya swala hilo yataelezwa na kile chombo chetu kinachoitwa Tanzania Haji Mission. Ametufundisha Mtume, hakika si mengineyo, matendo yote yanazingatiwa kwa nia na mtu analipwa kwa kadiri ya ile nia yake. Kwa hiyo wanakuwa wamepata, na hata kama itatokea mtu amekufa kabla ya mwakani, kipindi cha hija kama hiki, huyu anahesabiwa tayari naye amehiji kutokana na ile nia yake ya kuhiji.